How are you, good people? Hi, I'm good. Same, I came back like God's will. Yaani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumepatana tena ili tuweze kuendelea na kujifunza zaidi na neno la Mungu. So karibu tushukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Ni asanti Mwenyezi Mungu muumba nchi na mbingu, wewe umejaa neema na rehema, wewe umejaa upendo kutoka mwanzo. Tunanyenyekea kwako wakati huu na muda huu, tukitaka Mungu wetu kunenewa na wewe, tukitaka Mungu wetu kufunzwa siri za ndani zinazotufaa katika maisha ya huu mwili. Tunakushukuru kwa kuwa mko pamoja nasi mkituonyesha njia ya kweli. Asanti kwa huu upendo, asanti kwa hiyo neema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amen. We can continue now. Tunaweza chukua muda huu haraka haraka. Leo nataka niongelee kile Mungu amenituma tuongee, na Mungu atatusaidia kupata ufunuo zaidi kupitia neno lake. Maana neno lake tutalisoma vile lilivyo. Na our headline today inasema Mwenyezi Mungu alikupenda kabla umpende. Neema ni kipendeleo, haufai lakini unapendwa. Mwenyezi Mungu alikupenda kabla umpende. Neema ni kipendeleo, haufai lakini unapendwa. Wacha tuanzie hapo. Kitabu chetu cha kwanza tutaingia ni Revelation. Revelation 5 from 1 we go to in until 14. Kisha nikaona ama Ufunuo. Tunasoma kitabu ya Ufunuo 5 kuanzia 1 tuendelee mpaka 14. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, na nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzifunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Tuendelee. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. But one of the elders said to me, do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll and to loose its seven seals. So naenda nikiruka, so utaendelea kutoka hapo, usukume usukume. Wacha tuanzie hapa 14, 12. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Buka hiyo ndiyo sababu anasema Yesu Kristo yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Ni kwa sababu ya hii neno lililo hapa. Wale walitoa ushuhuda kwake wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Saying with a loud voice, "Worthy is the Lamb who was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing." Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata na milele. We go to 14. Na wale wenye uhai wanne wakasema amin, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Then the four living creatures said amen, and the 24 elders fell down and worshipped him who lives forever and ever. So ukitaka hiyo story vizuri, nimeenda nikiguza kule nataka tuingie nikisaidiwa. So ingia katika hiyo story yote uifuatilie from 1 to 14 na Mungu atakupa ufunuo zaidi. So niingie katika Matthew 1:17 to 23. Mungu akusaidie, tuendelee kwa kushikanisha kile Mungu angependa tukielewe hapa. Matthew 1:17-23. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu ako na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo usikuwe na doubt. Ako na uwezo wa kufanya vile. Kama alipata uwezo wa kuumba mtu, ako na uwezo wa kutia mimba ndani ya mtu kwa roho wake mwenyewe. So tuendelee. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbuka pale tulisikia from the root of David, that's where it will come, mahali kutatokea atakayeokoa ulimwengu ni katika uzao wa Daudi. So tuendelee. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii asema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli. Imanueli means God with us, ama Mungu sasa yuko pamoja nasi kupitia Yesu Kristo kufika huu ulimwengu. Nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. So we continue connecting. Endelea na kushikanisha. Tuingie Luka 2:21, Luka 2:21 anasema hata zilipotumia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. We continue Matthew 26. Continue connecting Matthew 26, 38, 39. 26, 38 and 39.
Ndipo akawaambia, roho yangu na huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Unaona, upendo huu ni mwingi sana, kwa sababu huyu mtu bado ndani yake kuna utu wa kuona kweli hapa kuna uchungu utakaotokea, lakini anabaki kwa mapenzi ya Mungu kama atakavyotaka. So upendo wa Mungu unakuwa mwingi, ni mpaka amfanyie mtoto wake kile kitendo cha kumtoa ili dunia yote iokolewe kupitia yeye. So huu upendo ni wa kipekee. Ndivyo tumesema Mungu alikupenda kabla umpende. Neema ni kipendeleo, haufai lakini unapendwa. Kumbuka hapo ndio tulianza. Tuendelee katika John 19, 34, 35. We continue connecting. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. And he who has seen has testified, and his testimony is true, and he knows that he is telling the truth, so that you may believe. So huu kweli wote Mungu anauleta ukiwa umejaa ushuhuda kwa watu ili tuamini. Maana utaamini mtu anapokueleza, lakini spirit unaweza kosa kuiamini, lakini mtu mwenzako unaweza muamini. So tuendelee, ndio tunaona huo ushuhuda katika hiyo John 19:34-35. So kwa nini tusome haya mambo yote, mtoto wa Mungu? Je, hauoni siku hizi ukihubiri bila vichekezo ndani ya mahubiri? Wewe mahubiri yako yameboeka. Yaani ukihubiri bila vichekezo ndani ya mahubiri, inaonekana wewe mahubiri yako yameboeka. Hawataki kufuatilia neno linaloletea mtu uzima. Siku hizi hicho ndicho kizazi tulicho nacho. Ndio mambo mengi tunataka kuhubiriwa about prosperity. Yaani kitu kile kitakudanganya na kikuonyeshe huu ni ukweli lakini si ukweli. So tuendelee na kuelewa neno likatimia kuhusu hayo mambo nimesema. Wakati muda na saa yaja, watu watajitakia wenyewe na kujichagulia la kusikiza kwa sikio zao, kwa masikio yao wanachotaka wenyewe. Watu watafikia huo muda, na muda ni huu. Wataki neno linaloleta uzima, lakini wanataka mambo wanayotaka kuyasikia wenyewe. Lakini ukweli huu ulio kwa neno tutaujuaje ikiwa tunahitaji yale mambo tunajitakia? Hatutaki yale mambo Roho Mtakatifu angetaka tuyagundue na tuyaelewe sisi wenyewe. So may God bless, may God help us. Kristo wa neema yote na tusaidie sana. God bless you so much. Tutafikia hapo siku ya leo. Tutaendelea kupata ufunuo zaidi, kwa sababu Mungu anaponena na watu wake haachi, anahakikisha anawapea ujumbe mpaka anawasikanishia kulingana na mapenzi yake, kuwa karibu na yeye chini ya neema yake. Tushukuru kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Wewe uishie milele, wewe Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa neno lako, neno hii lililo na ufunuo zaidi kwa vile ulitupenda mwanzo kabla tukupende. Upendo huu ni wa kipekee. Pokea sifa na utukufu kwa kuonekana ulitupenda na upendo hatukuuelewa, lakini Mwenyezi Mungu tufunulie zaidi ili tukukaribie kwa ujasiri na tukukaribie kwa upendo unaotokana mioyoni mwetu. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Saidia yeyote anayejitahidi kukukaribia, yeyote anayepigana vita ya kukaa kulingana na mapenzi yako, mpiganie na umsaidie kusimama vyema mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Neema yako yatosha. Tunakushukuru, wewe wastahili, unastahili. Pokea sifa na utukufu na heshima, zote ni za kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. God bless you so much. God bless you so much. Hallelujah. Subscribe and share, comment. Our topic was Mungu alikupenda kabla umpende. Neema ni kipendeleo. Haufai lakini unapendwa. Jua hivyo ndugu yangu. Karibia Yesu akuokoe. Amen.